And then Waswahili walisema asante ya punda ni mateke. Yaani ukifanyia mtu mazuri, haonangi uzuri wako, lakini atatafuta tu ubaya akuwekelee tu, yani kuharibia tu jina, kuharibia sifa. Yaani akiona sasa wewe ndio unatamba mtandaoni, anajaribu kukuharibia tu kajina. Mtu kama Dande, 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 sasa anajiita Director Lee. Dande hakuwahi jua penye mamake ako. Kama sio Mazuri, kama sio Pastor Prince. Wallahi Dande sahii ungekuwa na mama yako. Pastor Prince na Mazuri ndio walifanya huko na mama yako. But saa hii eti unachomea Mazuri. Hizo pesa umelipwa zitaisha na mtabaki kutulia tu. Dande mwenye aliishi kuingia live hadi akaingia live ya Mazuri, Mazuri akamchangia pesa. He is talking bullshit now. Dande gaidi. Saa hii maisha ilimshinda, anapigana na Senior Dev. Na imagine mtu unapigana na mtu mwenye ako na subscribers almost half a million. Sasa mnapigana nini na huyo mtu jameni? Mtu ako na subscribers half a million. How can you fight that person? Dande, wewe akili zako zinafanya kazi? Dande mwenye alienda kujificha Tanzania, tena akakuja akatoroshwa, analia tu mtandaoni. DMK akaenda kumsaidia, lakini pia nimekuja kujua DMK hana akili, pia anafikirianga kwa matako tu penye amekaa. Yaani anafikirianga tu penye amekaa, afikiriange mbele DMK. Na niliona naimbanga nyimbo za Mungu. Niliona naimbanga nyimbo za Mungu. Sasa sijui. Yaani ako kwa content, alijaribu kuiyo mission ya Senior Dev ya magaidi ikamshinda. Akakuja akajaribu kuimba nyimbo za Mungu, anahubiri neno, ikamshinda. Ndio huyu amejoin group ya wachawi. Mbaba tu mzima, mbaba mzima. Kai. Yaani mnaongea tu kwa mtu maovu tu, maovu tu. Yaani mnataka huyo mtu, yaani hata mtu akikufa saa hii mtasherekea, mtaitana kwa club mwende msherekee, mchape sherehe. Kweli wanadamu. Mimi hakuna siku utanipata nimeweka rafiki kwa mwili. Ati nimeweka rafiki kwa mwili? Never. Because I know. I know what a friend is up to. Wacha mfriend wako akuwe Mungu peke yake. Lakini mwanadamu, hata mama yako ati unamweka mrafiki. Aje? Hakuna rafiki. Hata huyo mama yako anaweza kugeuka anytime. Huyo ndugu yako atakugeuka anytime. Dande, gaidi, mwenye ulipata hii vita yenye iko kwa Senior Dev. Wewe ndio ulienda ukadinya bibi ya huyo Gaddafi. Sasa anakuja revenge kwa Senior Dev na ni wewe ndio ulienda kudinyana huko. Ukatolewa chini ya kitanda. Sasa hii Dev ndiye anakuja kufanyiwa revenge. Kama ilikuwanga acting, mbona mtu akujie revenge? Nyinyi hamjiulizi? Mbona mtu asikujie revenge? Ni acting. Mnasema ni acting. Nawauliza, mnakujia revenge ya nini? Watu wanakujia revenge ya nini kama ilikuwa acting? Tulisema kwa Senior Dev, kwa Pastor J hatubanduki. Hata mohare kwa sufuria hatubanduki kamwe. Hatuwezi banduka. Yaani Dante mwenye alikuwa anaingia inbox ya mtu anamwambia nibuyie supper.
Kweli dunia imeisha. Dante mwenye alikuwa na text mtu nibuyie supper. Sina breakfast. Sina lunch. Aliishi kuombaomba kwa inbox za watu. Saa hii anaongea. Kweli watu ni wenda wazimu. Lakini si wenda wazimu, ni uchawi. Na uchawi ikisha kutawala, unaweza ua hata mama yako. Si mnaonanga wanapeananga hata wazazi wao wanatolewa sacrifice. So uchawi sio kitu rahisi yenye unaweza fikiri ni za kutoka haraka. Yaani sasa nashangaa mnafanya nini? Yaani after mtu kusaidia mnakuja na marevenge. Mnakuja na usaliti. Yaani unachukua weakness ya mtu unamsaliti nayo. You people, are you normal? Are you normal? Hadi mnanishangaza sometimes. Mnanishangaza kabisa. But hatuta give up. Tutaendelea tu. Tutaendelea tu nalo nalo mpaka Mungu ajibu maombi ya watu wake. Yes. And so Dante, kaa chini ujiulize maswali, jiite mikutano, what are you doing? Saa hii mnaenda mnatumia tu maal, maal, maal. My friend, hata mtumie maal ngapi, lakini Mungu akiwa upande wa watu wake, hizo maal ni past tense. Ni past tense. So kila mtu aangalie atakaa upande gani. Utakaa upande wa Lucifer ama utakaa upande wa Mungu? Saa hii ni campaign, mzee Tupetupe. Tuko ako kwa campaign, afanye campaign yake. Utakuja ulipwe, ukuje usaliti Pastor J, ukuje usaliti Senior Dev, upelekwe mkahawa, upelekwe ama upelekwe kwa bar, ujienjoy kama mzee Tupetupe, ama wewe utakaa wapi? Chaguo ni lako. Wanasema ni acting. Wanasema waliibiwa pesa. Na walikuwa wanajua ni conman. How can you send money to a conman? Si wewe ndio conman? How can you send money to mtapeli? Si wewe ndio unatapeli watu? Mnatapeliana. Yaani sometimes mnakaa chini mnajifikiria kwanza ndio mkuje kutuongelesha. Mnatuongelesha aje? You know someone is a conman. You are sending money to a conman. Sasa si wewe ndio uko na akili maji? Akili yenye imejaa masamadi haifikiri. Bye bye guys. Dante, tunakungojea, msamaha iko kwa barabara. Nyinyi wote tu itafika mahali mtasikia, "Oh, sikujua, si nilikuwa natumika." Bado na nitawaambia, mtakuja kusema, "Oh, nilikuwa natumika, sijui nani alinilipa, sijui huyu akanilipa, akaniambia niseme hivi." Tunangojea siku yenu ya kiama inafika. Haitaenda bure. Bye bye guys. Stay safe.